Tafiti zinaonyesha kuwa moja kati ya changamoto kubwa inayosababisha watu wengi kupata maradhi yasiyoambukiza ni kukosa taratibu ya ulaji mzuri. Je, ni upi huo? Leo tutaangalia kwa kina kabisa hizi changamoto ambazo za maradhi yasiyoambukiza zinatokana na nini. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional certified wellness consultant by WHO, mtaalamu wa lishe, afya pamoja na mazoezi. Kaa nami katika kipindi hiki ili niweze kukuhabarisha mengi zaidi kuhusiana na ulaji mzuri. Nukta nambari 1. Nini maana ya ulaji? Tumekuwa tukiona watu wengi sana wakipata sintofahamu katika eneo hili. Ulaji mzuri maana yake ni mpangilio wa virutubisho, lishe, wastani sawasawa wa wanga, protini, fats pamoja na vitamini na madini. Wastani huu ukiwa sawa, huo ndio mlo kamili. Lakini pia bado kuna sintofahamu ambayo inawasumbua watu. Kwa nini tunaangalia leo, tunaangazia mlo kamili? Yawezekana ikawa nyumba yako ina watu wa aina tatu tofauti. Kuna baba, kuna watoto, kuna mama mjamzito, lakini pia kuna mtu mzima. Je, mlo huu unaweza kuwekwa vipi? Kikubwa hapa tunaangalia kitu kinachoitwa GI, yani glycemic index. Hii ni proportional maalum ya kitaalamu ya nutrition itakayosaidia kuweza kujua ni wastani gani anapaswa kupewa mtu yoyote ambaye yupo katika nyumba hiyo. Imekuwa ni kasumba kuwa nyumba nyingi za Kiafrika hatuangalii mtoto mdogo wa miaka 2 anakula sawa na mtu mzima wa miaka 30, kitu ambacho sio sawa. Hapa ndipo tunapoanza kukaribisha maradhi mengi sana ya afya. Sasa, ulaji mzuri kumjilinda na changamoto mbalimbali za maradhi yasiyoambukiza. Ni maradhi yapi yasiyoambukiza? Na hii tunaingia katika NCDs, Non-Communicable Diseases. Tuna kisukari, tuna pressure, tuna cancer, tuna matatizo ya upumuaji na maradhi mengine ambayo sio ya kuambukiza yanaingia hapo. Ili uweze kujilinda na changamoto za maradhi yasiyoambukiza, kitu kikubwa cha kuzingatia ni ulaji wako. Nini tule sasa? Kwa asubuhi tunashauriwa kitaalamu kuweza kula mlo mwepesi sana. Kama tunavyojua, usiku tunakula sana, asubuhi tunaamka hatuna njaa. Muda mwingine ni kulazimisha tu kwa sababu asubuhi imefika tunataka kula. Sasa kuanzia leo kula hivi. Umeamka asubuhi na husikii njaa, pata tunda moja. Unaweza ukapata apple, unaweza ukapata ndizi, unaweza ukapata chungwa, tunda lolote moja. Huna njaa, lakini umesikia njaa kidogo na mwili wako haujazidi katika kile kiwango salama cha BMI, Body Mass Index. Let's say mfano mtu ambaye ana wastani wa urefu wa sentimita 168. Mtu huyu anapaswa asubuhi asile zaidi ya calories 500 mpaka 1000 ikiwa tu uzito wake wa mwili haujavuka kilo 65 mpaka 70. Sasa wewe una urefu wa 168 alafu uzito wako wa mwili una kilo 100. Unaamka asubuhi unaanza kuingiza vyakula ambavyo ni complex foods. Unaanza kula vyakula vyenye wanga mwingi, ngano nyingi. Mwisho wa siku unaanza kujipa changamoto za kuelekea kule kwenye dalili za mtu ambaye anataka kupata maradhi yasiyoambukiza. Kwa hiyo asubuhi kula hivi, slice zako mbili za mkate, unaweza kupata yai moja la kuchemsha. Kwa nini? Tunapata wanga, then tunapata na protein pamoja na fats. Ukila hivi kwa asubuhi utakuwa ni mtu ambaye kwa wastani umeingiza calories 110 ambazo is very very healthy. Ni afya kabisa. Mchana siku 4 katika wiki huna shughuli za kutumia nguvu nyingi. Usilazimishe kula ndugu yangu. Mchana unaweza ukapata fruits tu, mchanganyiko wa matunda kadhaa yasiyozidi matunda ya aina 5. Kwa sababu haya haya matunda yakizidi katika zile aina za kawaida unaweza ukatengeneza chemical compound reaction, kwa sababu kuna baadhi ya matunda hayaingiliani. Kwa hivyo chukua matunda ambayo hayana ukakasi sana na hayana utamu sana, then weka katika proportion yako. Kwa hiyo wastani wa mchana unaweza kupata calories 300 mpaka 400 mpaka 600 wastani. Na wakati wa usiku sasa huna njaa, kwa sababu aina ya shughuli zako hazikuruhusu kula hivyo. Unaweza ukapata viazi vitamu siku 4 katika wiki, bakuli moja, mboga mboga za majani bakuli moja, ukapata na samaki, nyama ama kuku isiyozidi gramu 130 mpaka 200, yani usizidi robo. Huu ni wastani wa mlo kamili ambao wewe ukiutumia basi Utakuwa uko sehemu salama sana kwa ajili ya kujali afya yako. Kupata mengi zaidi ya haya, kujifunza, kupata ushauri. Pengine una familia, hujui watu wanapaswa kula vipi katika nyumba hiyo. Pengine kuna watu tayari sasa wana dalili za kisukari, pengine kuna watu wana dalili za presha, na unawaangalia, unawaona, unajiuliza nini wafanye watu hawa ili kurudisha afya zao ziweze kukaa sawa. Basi karibu katika kurasa zangu uweze kutembelea. Naitwa Mbaraka Mbwambo, Certified Wellness Consultant by WHO, mtaalamu wa lishe, afya pamoja na mazoezi. Nitakusaidia. Gusa katika linki hiyo, utaweza kupelekwa katika ukurasa wangu wa YouTube Mbaraka Mbwambo, lakini pia Instagram Mbaraka Mbwambo, ili kuweza kupata usaidizi zaidi kutokea hapa. Kuishi kwa afya njema inawezekana. Natokea afya bora na kipato imara. Asante.